Hola, Bwana Yesu asifiwe. Hola ni salamu ya Kihispaniola. Napenda sana Kihispaniola, ndo maana nakusalimu kwa hiyo salamu. Lakini ni kuonyesha tu kwamba ni furaha kwa ndugu kujifunza pamoja. Kujifunza neno la Mungu sio ugomvi, sio huyu mwalimu anayefundisha sio lazima awe weird, aongee kwa sauti ya namna fulani au vipi, au afanye masarakasi. Ni mazungumzo tu, tunaongea mazungumzo, mtu anaelewa, basi tunasonga mbele. Katika sehemu hii nataka tuangalie sasa matokeo ya Yesu kushinda zaidi ya yale tuliyoangalia katika sehemu iliyotangulia, kwamba alishinda kifo na mauti pale nilipokuwa nikiongelea Ukristo wa Yesu. Nataka tuongelee kwamba wewe sasa na mimi, baada ya Yesu kushinda, ametufanyia provision ya sisi kukifikia cheo chake cha kima cha utimilifu wa Kristo. Kwa Kristo anatamani sana kuliko wewe unavyotamani kwamba na wewe ushinde, uwe kama yeye, uwe Kristo. Nikwambia Kristo ni mpaka mafuta. Uwe mshindi, uwe na control na mazingira yanayokuzunguka hata hapa duniani tu. Uishinde dhambi, ushinde kifo na mauti. Sio mwili, siongelei mwili. Mwili huu lazima utaharibika tu, kama hautabadilishwa utaharibika. Lakini haina maana kwamba mwili ukiharibika ndio kifo cha mtu. Wewe sasa hivi ukishakuwa umempokea Kristo, umempokea Yesu, umemwamini Yesu kwamba ni Kristo, utakufa. Maana wewe umepewa asili mpya. Nikiongea na wewe namaanisha naongea na wewe roho, ambayo ni roho ya Kristo isiyokufa. Umepewa, umekuwa identified na Yesu. Kwa hiyo tunapoendelea kuishi maisha haya mwilini, huyu Bwana Yesu anataka sana sisi tukifikirie cheo cha kima cha utimilifu wa Kristo katika kuishi maisha yetu. Tuishi maisha ya ushindi sana mpaka tuwe na control, tuwe na capacity, tuwe na uweza wa Kristo. Ametukirimia vyote vinavyotupasa kuishi maisha ya namna hiyo. Ametukirimia vyote vinavyotupasa, vitupasavyo uzima na utawa. Ametukirimia karama na vipawa. Ametupatia na Roho Mtakatifu. Yaani ametupatia asili ya Mungu na ametupatia Mungu. Ametupatia yeye mwenyewe kuenenda, kutembea na sisi popote tulipo. Kila wakati, kila unalotenda, wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa kujua na kufanya kumbukumbu, kukumbuka wakati wote kwamba una Mungu wewe, na mambo yako hayawezi kwenda kwa namna ya kimwili tu. Na kusomea hapa kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 13. Hii ni mwendelezo tu wa barua ya Mtume Paulo akielezea kwa nini Mungu aliwaweka watu kuwa, alitoa vipawa. Alitoa vipawa. Sasa na mimi siishi kwenye vipawa hivi tu. Vipawa vya huduma. Kwa nini alitoa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu? Alitoa ili kuwakamilisha watakatifu. Ukisoma vizuri mwenyewe unaweza kuendelea kwa uzuri. Lakini alitoa pia vipawa na karama nyingine ukisoma katika Warumi sura ya 12 na katika Wakorinto hiyo hiyo, ni Wakorinto wa kwanza sura ya 12 pia. Ametoa hizo karama na vipawa 12, 13, 14. Hivyo vyote kavitoa ili si tu kwamba wewe uweze tu kushinda ulimwengu, bali uweze kuacquire ile nature yake mwenyewe. Maana inadhihirishwa kwa kutumia hivyo vipawa. Hizo ndo nguvu za Mungu. Huo ndo uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Wagalatia, Waefeso 4:13 nasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lengo la Kristo, lengo la Baba kumleta huyo Kristo hapa duniani, alitaka kujitwalia watu waliopo duniani waweze kuwa na hiyo asili ya Kristo, kiasi kwamba wakiishi hapa duniani waweze kuishi maisha yenye kumreflect, yenye kumwakisi Kristo, wakishinda katika kila wanalokumbana nalo. Wasiwe watu wa kudanganywa danganywa, wasiwe watu wa kupelekwa pelekwa huku na kule. Wawe na hiyo asili ya Kristo, wawe na hiyo karakta ya Kristo ya kushinda. Ndio maana imeandikwa mahali pengi sana kwamba nyinyi ni washindi na zaidi ya kushinda. Ushindi huo sio tu kwa kichwa, sio tu kwa akili. Ushindi huo ni kwa imani, kwa mtu yoyote mwenye kuamini na kufahamu zaidi, kwa sababu watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa kule kufahamu. Usipofahamu hizi siri, ndio utakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanahangaishwa, wamegandamizwa, na wanaweza kuwa wanagandamizwa na viongozi wa dini. Nimetumia neno dini kuwasilisha tu muktadha wa kwamba ni viongozi wao, na sipendi kutumia neno wa viongozi wa kiroho, lakini ndo linavyotumika. Viongozi wa kiroho wanamlimit mtu, anakuwa amebakia mahali fulani, hafurukuti hapo, kwa sababu ya mafundisho ambayo ni madhaifu. Lakini Yesu alitoa hao mitume, manabii, wa injilisti, wachungaji na walimu, kusudi ili pamoja na makusudi mengine, kusudi hii ili hawa watu mmoja mmoja wanaomwamini Yesu waweze kukifikiria kile cheo cha kima cha utimilifu wa Kristo. Leo hii kuna watu ambao wanaamini kwamba wao hawawezi kumuongoza mtu katika wokovu, hawawezi kumwombea mtu, hawawezi kumfundisha mtu, kwa sababu ndivyo ambavyo viongozi wake wa kiroho wamemwambia. Kwa hiyo ina maana akikutana na mtu huyo hana ushuhuda wa moja kwa moja wa Kristo, huyo hana ushuhuda. Unatakiwa ukikutana na mtu unamalizana naye. Yaani usipoteze muda, huwezi kujua nini kitakachomtokea huyo mtu nyakati chache zinazokuja. Anaweza asipate madhara ya kimwili makubwa, lakini akapata madhara ya kinafsi ambayo yanampelekea kupotea zaidi. Kwa hiyo muwai mara moja huyo mtu akisema mimi namtaka Yesu sasa hivi, mpe Yesu hapo hapo. Wewe yoyote awae, haijalishi kwamba wewe sijui ni mchungaji au ni nani au umeokoka juzi. Mtu anasema nataka kuokoka na mimi, muokoshe. Unajua hapo kuna watu wanasema sasa hayo mafundisho yako ndugu yangu, wewe tu mtu wa kawaida tu ovyo ovyo, umevaa pensi sijui hujui hata kuvaa suti, unaweza kumuokosha mtu wewe? Sio suti inayomuokosha mtu. Ukifahamu, ukiwa na maarifa, ukifahamu hichi ambacho tunajifunza pamoja hapa, ukifahamu kazi ya msalaba, kile alichokuja kukifanya Kristo hapa, hutapoteza muda. Hutapoteza muda kabisa kabisa. Kristo alikwisha kukukabidhi wewe Ndio hicho ambacho pia nimekisoma kwenye hiyo Waefeso. Wewe, kila mmoja wewe hapo, mmoja wewe hapo, wewe hapo, sio mchungaji, sio mwalimu, sio mwinjilisti, sio mtume au nabii, wewe hapo. Kwenye kuna mahali Yesu alisema, alikuwa anamwongelea Yohana Mbatizaji, anasema hakuna mtu aliyezaliwa na mwanamke aliye mkubwa yani katika manabii kama Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu Yohana Mbatizaji ndio aliyomfanyia introduction Yesu. Ukisoma pale pale kwenye nani? Kwenye ile Mathayo nimeisoma pale. Nimesoma kwenye sehemu ya 21 sijui 22. Ukisoma pale Yesu anakwambia hivi, katika watu waliozaliwa na mwanamke hakuna mkuu kama Yohana Mbatizaji. Unaniambiaje hapa? Musa sio mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Nafikiri unanisikia. Musa sio mkuu kama Yohana Mbatizaji. Elia sio mkuu kama Yohana Mbatizaji. Elisha, Samueli, Isaya, Yeremia, hao wote sio wakuu kama Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu Yohana Mbatizaji ndiyo yule nabii, ndiyo yule ambaye sauti kwanza ilitolewa, unabii wake ulitolewa na kina Isaya, ndio yule mtangulizi wa Masihi, mtangulizi wa Kristo, ndio aliyemtambulisha Kristo kwa ulimwengu, akafanya kwa uaminifu. Lakini Yesu hapo hapo anasema, lakini mtu mnyonge kabisa, mdogo kabisa kwenye ufalme wa mbinguni, ndani ya ufalme, yani uwigo wengine, upande wa pili wa agano, ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo yule mtu aliyeokoka jana, aliokoka leo, anayeokoka sasa hivi hapa, kwa sababu na ameona kwamba nimefundisha hapa kitu ambacho kinagusa moyoni mwake, kina ushuhuda moyoni mwake, huyo mtu huyo ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu yeye yupo katika ufalme. Yupo katika ufalme wa Mungu. Yohana Mbatizaji alikuwa kabla ya agano hili jipya, kabla ya msalaba. Na nafikiri nisipoteze muda, kama uko tayari unasikia ushuhuda moyoni mwako unataka kuokoka, sema maneno haya. Sio mazingaombwe. Kama ndio maana nasema kama unaamini uko umesikia ushuhuda ndani ya moyo wako, unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, unataka kukiri ya kwamba Yesu ni hai leo hii, awe kiongozi wako, awe mkombozi wako, awe kwamba ndio aliyekukomboa, ndio mwenye kuweza kukomboa, fata haya maneno. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Leo hii nimeamini, nimesikia neno lako na kuamini ya kwamba wewe ulikuja duniani, uliishi duniani hapa, ukachukua dhambi zangu kwa kufa pale msalabani, na laana zangu na magonjwa yangu na vyote vilivyokuwa na udhaifu kwangu ulivichukua. Ulipokufa msalabani vilichukuliwa. Ulipofufuka ulifufuka pamoja na mimi. Ninaamini ya kwamba Bwana Yesu wewe ni mzima leo hii, wewe uko hai leo hii. Ninaamini kwamba wewe ni Bwana, wewe ni wa ukweli. Ninakupokea moyoni mwangu. Badilisha moyo wangu, badilisha maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa kufanya hivi, kwa kukiri haya ambayo nimekuelekeza kukiri, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Wewe ni mwamini sasa. Una hadhi ile ya Mungu, una asili ya Mungu. Una asili ya Mungu. Ni kwa imani. Endelea kujifunza, tujifunze pamoja. Yako mafundisho mengi nimefundisha. Nenda kule kajifunze, tujifunze pamoja ili tuendelee kuifanya hii kazi ya ufalme ambaye Yesu anasema watenda kazi ni wachache sana wakati mavuno ni mengi. Na kwa kuwa umeyasema haya maneno, unaweza kumuongoza mtu leo hii hii akasema maneno hayo naye akaokoka, ukamwambia tujifunze pamoja.
Tunakwenda kuangalia kipengele kinachofuata au sehemu inayofuata, tunakwenda kuangalia tumaini la utukufu wetu, Kristo ndani yetu. Mungu akubariki sana.